Leo nitazungumzia kusimamisha uume bila kulegea. Uume umesimama unafanya mapenzi, lakini uume umelegea, umesinyaa, hauna nguvu, lakini umesimama. Sababu ya muhimu ambayo inasababisha uume kulegea ni mishipa ya cavernosa muscle na bulbospongiosus muscle na pelvic floor muscle. Mishipa hii hapa ni mitatu. Samahani, natumia sana maneno ya kisayansi, lakini ndo hivyo. Mishipa hii mitatu kazi yake ni kuzuia damu ikiingia kwenye uume isirudi nyuma ya uume. Yaani ile misuli mitatu niliyozungumzia kwenye video iliyopita kwamba inafanya uume inapanuka, inaingiza damu nyingi kwenye uume. Damu ikishaingia kwenye uume haitaki kurudi. Sasa kuna misuli mitatu ambayo nimezitaja hapa. Sitaki kutaja tena maana nitawachanganya majina magumu. Hii misuli ikilegea damu inarudi nyuma. Kwa hiyo misuli inatakiwa iwe imara. Ukiona uume unalegea ujue tatizo ni ipo kwenye hii misuli mitatu, kwamba haizuii damu isirudi nyuma. Kwa nini? Kwa nini haizuii damu isirudi nyuma? Sababu wengi tunajua kwenye to. Mimi nimefanya sana hiyo mchezo na nimepata hiyo athari sana ya uume kulegea. Kwa hiyo it's obvious, yani inaeleweka kabisa kwamba kujichua kuna haribu misuli. Kwa hiyo ukiona unalegea legea, misuli inalegea kwenye uume au uume, I mean uume unalegea, ujue misuli haina nguvu kwa sababu umejichua sana. Maana hicho ni kiungo chenye thamani, sababu tunatumia mikono afu mikono migumu. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo misuli mitatu ikilegea ndo damu inarudi nyuma, uume unakuwa unalegea kiujumla. Kwa hiyo suluhisho ni nini? Suluhisho, nimefanya utafiti, nimeangalia kitu gani kinaweza ikafanya hii misuli mitatu ambayo inazuia damu isirudi nyuma, yani iendelee kwenda mbele tu ili uume usimame vizuri usilegee. Nimefanya utafiti wa maneno, wa uchunguzi wa makaratasi, sijasema kimatendo. Kimatendo nimefanya utafiti huu mmoja tu ambao umeleta matokeo ambao nitazungumzia mwishoni, lakini sasa hivi niseme kwamba katika utafiti huu niliofanya wa uandishi, nimeangalia wasomi, nimeangalia kisayansi, nimeangalia vitu vingi. Vimekuja vyakula vingi, lakini chakula kimejirudia kile kile. Yaani ukitaka uume usilegee, tumia biti, mizizi ya biti. Ya kwanza, video ya kwanza iliyopita ya nyuma nilisema biti. Na sasa hivi tena imejirudia. Sio kwamba nimeiweka tu yenyewe, hamna. Nimeangalia bado ina faida kubwa sana kwenye misuli. Yaani biti inaizidi karanga, inaizidi sijui korosho, inaizidi hiyo spinach. Spinach iko vizuri sana, inaizidi tikiti maji, lakini yani biti ndio kiboko. Okay. Wale ambao pia watahitaji kitabu cha Simamisha Lisaa ambacho nimeelezea uvumbuzi wangu ambao nimefanya unakufanya usimamishe uume zaidi ya lisaa kwa kutumia lishe bila kutumia madawa. Kitabu hicho kama nilivyoeleza kinauzwa 50,000. Namba yangu ya WhatsApp, namba yangu ya mawasiliano ni hiyo hapo. Kwa hiyo ambaye atahitaji kununua kitabu hicho atumie kwenye WhatsApp yake, namba yangu hiyo hapo.